Leo tumekuja na mambo mawili, lakini moja ndiyo kubwa zaidi lililotuleta hapa, ambalo ni kuingia makubaliano au kuingia udhamini na kampuni ya Emirates Aluminium Profile, ambao wao sasa watadhamini tuzo za mchezaji bora wa mashabiki wa mwezi katika klabu yetu. Tuzo hii itatolewa na kampuni ya Emirates na ndio maana imeitwa Emirates Simba Fans Player of the Month. Na kimsingi tuzo hizi zimelenga katika kuwapa nafasi washabiki wachague wenyewe mchezaji wao bora wa mwezi. Chiko hapa atakuja kuelezea utaratibu wa namna ya kura zitakavyopigwa. Wenzetu wa Emirates katika udhamini wao watatoa tuzo yenyewe kwa maana trophy, lakini na kila mwezi mchezaji bora wa mashabiki atajipatia shilingi milioni 1. Tunaongoza kwenye YouTube, kwenye club za mpira Afrika Mashariki, lakini kwa ufuatiliaji tu kwenye Instagram kwa mwezi wa pili tulikuwa namba 1 duniani. Mwezi huu tulikuwa namba 1, namba 2 Afrika, nyuma ya Al Ahly. Huku Afrika Mashariki na ya Kati kwenye mitandao ya kijamii, yani Simba iko kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alafu clubs nyingine ziko kwenye bonde la Ufa. Tafsiri yake tuko mbali mno, wenzetu wako chini sana. Kwa hiyo utaona tunazo platforms kubwa ambazo zinaweza zikawapa fursa washabiki wetu kuweza kupiga kura na kupata Player of the Month. Kwa niaba ya CEO wa klabu ya Simba na bodi ya wakurugenzi, sisi tuwashukuru sana wenzetu kwa kuweza kutambua mchango wa wachezaji wetu, lakini pia kuwatambua washabiki wetu. Na mimi nitasaini tu kwa niaba ya CEO ambaye ametupa nafasi ya kuweza kusaini kwa niaba yake kwa sababu ya majukumu mengi ambayo kama mnavyofahamu tunayo hivi sasa, ukizingatia mashindano ambayo tunacheza.
Kwa majina nafikiri nafahamika, naitwa Isa Maeda, natokea katika kitengo cha PR, yani nazungumzia afisa mahusiano wa Emirates Aluminium Profile. Sisi tumeona fursa ya kufanya kazi na Simba kwa sababu ni timu ambayo ni inajulikana kubwa barani Afrika kwa sasa, mwenendo wake kwenye mashindano yote kila mtu anajua. Kwa hiyo Emirates ili iweze kufikia malengo yake ili lazima iwe na partner ambaye ni sahihi. Huwezi kwenda, wanasema kuna msemo mmoja wanasema taja rafiki yako tutakupa tabia zako, yani watakutajia tabia zako. Sisi tumeona tunaweza tukaendana kitabia na Simba kwamba sisi tuna aim kwenda mbali sana na Simba tunaona wako kwenye mlengo huo. Kwa hiyo kama Emirates tukaamua kukaa na Simba chini tukazungumza, na leo rasmi tunaingia mkataba na Simba ambao utakuwa ni mpaka mwisho wa msimu, lakini pia kuna kipengele kwamba tunaweza kuendelea na mkataba kwa msimu ujao na misimu mingine zaidi.
Katika kuchagua mchezaji bora, jopo letu la ufundi kupitia video analyst yetu watakuwa wanaangalia kila mwezi statistics za wachezaji wetu, na watakapofanikiwa watatuletea majina matatu. Haya majina matatu yatapigiwa kura kupitia social media account zetu, huku kura zao zikiwa counted katika website ya Simba ambayo ni www.simbasc.co.tz. Kwa hiyo upigaji kura utadumu kwa siku 3. Kila inapofika mwisho wa mwezi majina yatakuwa yanachaguliwa, yanapelekwa kule, yanapigiwa kura. Ndani ya siku 3 mshindi atajulikana. Na tuzo yetu tutakuwa tunatoa kila tarehe 5 ya kila mwezi kuanzia mwezi wa 4, ambapo itakaunti ya mshindi wa mwezi Machi. Luis atashinda, anapewa tuzo ya mwezi Februari kwa sababu yeye ni ile mechi ya Simba na Al Ahly tulikaunti mchezaji bora wa mechi ile, ambapo alishindanishwa yeye na Joshua Onyango, lakini Luis ndo ameibuka kinara wa tuzo ya mwezi Februari.
Sasa mimi nadhani cha kufanya hapo bwana, tu sign contract alafu baadaye tumkabidhi tuzo yake Louis.
Kwa mpaka sasa hivi ukienda kwenye statistics, no doubt kwamba Luis ndio mchezaji bora so far kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ndio binadamu anayetajwa zaidi kwenye vyombo vya habari vya kimataifa kuliko mtu yoyote hivi sasa katika nchi hii. Yaani anaandikwa zaidi, anatangazwa zaidi. Na ukienda mpaka sasa hivi kama atapigiwa kura mchezaji bora anayecheza ligi ya Afrika ni Luis Miquissone so far. Bwana Luis Costa Beira Godia anaongea Kiportugizi, kwa hiyo tunaelewana. Castadiaro Varoro, Astaramingo, Yovore. Congratulations brother.
Thank you.
Piga mwenyewe hapa na tuzo yako. Forward. Forward. Kuna maswali juu ya hili? Kuna mpunga hapa. Sheikh. Take this.
Thank you.
Anataka kushukuru kidogo.
I want to thank for Emirates Aluminium Profile for the award, for the performance. This performance is for the team because we work together, we know each other. The award also, we go for the team. Only that.
Jamani, Luis amemaliza, nasema kwamba tuzo hii ni kwa ajili ya kikosi kizima, ni kwa ajili ya timu, kwa sababu sio yake peke yake. Hata umpunga ni kwa ajili ya timu. This also for the team. Aji. Hii hapa.